Abe, mambo.
Mm?
Unacheka nini?
Uko poa.
Nimekumiss.
Leo ulikuwa umenimiss.
Nimekumiss.
Leo mlikuwa aje huko?
Yaani siku hizi una organize tu mara moja, mara umechoka.
Si unajua kazi tunafanya kufua.
Unajua mi pia ni mjengo, lazima nidangue kiuno, but unajua wanasemanga hivi, unajua hiyo organization nasikia wazungu wanasema inatengeneza akili.
Oh.
Naweza fikiria, kwani watu walitengeneza ndege walianza aje? Si kuorganize mabibi zao kila siku. Ndio akili inakuwa smart.
Sasa niorganize unaweza kuwa foreman. Wache kuwa mtu wa mkono.
Naweza wacha foma nanunua hiyo nyumba tunajenga.
Eh?
Sasa ukiniorganize na think beyond. Nikifikiria na organize. Hata alafu mtoto pia tunataka tu organize nilete mtoto. Marika yangu kina Samong nasikia wamezaa huko nje bwana, wewe unanifichia tu kuzaa.
Ah, ile kitu si nilitoa.
Si leo si. Wacha kutoa mtoto. Si leo.
Ah, ile nini nilieka ile ya kutoza
Yo ile ya kutozaa. Ah, si hiyo basi tu organize.
nilishe.
Si tutumie mtoto fare sahi.
Tumtumie fare.
Tutumie fare sahi akuje. Ni organize, uingie basi. Organize ingia huku.
Lakini si hapa hii nyumba.
Acha nifunge hakuna jirani sahi.
Jirani wanaweza kuja saa hii.
Leo ni leo ni leo, yeah, nimekawia. Hey.
Ndio. Huyu Ja Mjengo lazima leo tumwambie bwana, ajue hii vile maisha ni ngumu bwana.
Odi. Odi.
Wewe ni nani Odiwo?
Odiese. Hey.
Ni nini bwana?
Eh?
Hey, bwana uko aje Odiero?
Niko aje maisha yangu nataka kuenda nao wapi?
Bwana, bei za vitu zimepanda bwana.
Eh.
Kama zimepanda hapa ni kwa serikali, si uende kwa ofisi za serikali. Nyinyi kila saa watu wanataka kufanya vitu zao za busy biashara zao kwa nyumba. Kila saa house of the people, house of the people. Wakati watu wako na wife of the people. Acha kuniletea mdomo bwana.
Kwani wewe bwana sisi
Nini Ja Mjengo bwana?
Umekuja kufanya nini? The big question tonight with Hussein Mohamed. What do you have to, what brought you here? What did you come to do?
Wewe huoni vile uchumi ni ngumu bwana?
Kama uchumi ni ngumu ni hapa ndio kutetea serikali. Si muende huko kwa barabara.
Uchumi ni ngumu mpaka
bwana, mabei za vitu
Acha kuniletea mdomo
bei ya nini
zimepanda bwana.
bwana.
imepanda bwana.
Kama unaandamana si uende huko, hapa ni barabara.
Mpaka bei ya gari imepanda bwana.
Bei ya gari imepanda kama toothpick ndio hauna, una brush na kijiti.
Bwana, hata fare ya kupanda ndege tu, fare ya kupanda ndege.
Fare ya kupanda ndege gani? Kama unapiga tao mpaka Kawangware, fare ya kupanda ndege. Niko na bibi yangu tunapiga hesabu zetu hapa, umeingia. Watu hawezi fanya maendeleo zao na amani. Nini imekuleta hapa?
Hesabu gani ilikuwa mnafanya?
Toa hiyo mwana yako hapa na hiyo. Kiende usibe huko. Kama umeshiba hapo unalia uchumi na umeshiba. Nyinyi ndio mnafanya hata serikali waongeze bei ya mayai.
We, kwani kuja hapa kwako tukuambie kitu yenye iko kwani ilikuwa shida?
Bei ya vitu. Wacha kuniletea mdomo. Hii nyumba yangu sio choo kila saa.
Kwani ulikuwa unafanya nini?
Mtu anataka kufanya vitu zake na umeniharibia very important session.
Awe tuongee maneno ya siasa bwana, wachana hizo vitu zako bwana.
Wacha kuniongeleza. Peleka hiyo jinga huko. Do the do before the do does.
Ah.
Wacha kuniletea mdomo.
Bwana huyo ndio rafiki yako bwana.
Enda ubadilishe longi.
Huyo ndio.
Ati fare ya ndege imepanda, ati bei ya gari imepanda.
Bei ya gari imepanda bwana. Si ulikuwa unataka kununua gari?
Kama toi ya gari huwezi nunua toi ya gari. Bei ya gari unatoa wapi?
Sawa tu.
Enda peleka hiyo ujinga wako huko bwana. Samong wewe umerudi hapa na ujinga. Samong, usiwahi kuja kwa hii nyumba.
Bana, kuja kwa nyumba yenu ilikuwa shida.
Unaniharibia maisha yangu, nataka kufanya maisha yangu. Mimi sipendi hiyo ujinga ndio. Nataka kufanya kitu nafanya, nataka kufanya biashara zangu, mnakuja hapa. Umeniharibia hesabu hapa. If you can't live in your house, kila saa kwa nyumba za watu, kila saa kwa nyumba nge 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 na stories za ujinga ndio mokole. Mimi sipendi hiyo ujinga. This is not a toilet paper. Yeah, toilet room.
Wacha mi niende chini.
Ananiharibia udio na ndio maana nakukatazanga kwa kina Samong. Wananiharibia stories zangu, wameniharibia mood.
Si walikuja kukupigia story.
Mtu akianza tu kupandisha bendera hivi, ndio hiyo wameleta matanga inawekwa nusu. Bendera imezuka. Mimi sipendi hiyo ujinga. Umeniharibia mood sana. Na leo ulikuwa na roho mzuri unafaa kuorganize. Mtu hata anataka kufanya kupata conjugal life. Wamekuja hapo Samong na hiyo mwili yake. Bam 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 bam. Nataka unatoa tu nini? Bendera unapandisha tu hivi. Bam bam bam. Samong amekuja na breaking news, kuna matanga inasukiswa chini kwa mimi hata sijui. Nitahama kwa hii plot. Hata huwezi zaa kwa plot. Unataka kuzaa tu hivi nini?
Nitakuorganizia jioni.
Odi, odiese, odiese na hiyo mwanya yake. Ndio maana huwezi badilisha longi. Enda mahali unaenda tutajaribu usiku. Ni udhi sana.